Naitwa Rehema Robert, mtangazaji kutoka studio za Healthy Eating Academy, nikiwa na jukumu la kukupasha habari, kukutaarifu na kukuhamasisha kuhusu huduma na vipindi vya Dr. Boaz Mkumbo vinavyotolewa kila siku katika mitandao yetu ya kijamii. Programu yetu inatoa huduma hizo kwa njia kuu tatu, na njia ya kwanza ni kupitia ukurasa wetu wa Facebook unaojulikana kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo MD. Na kusihi ulike ukurasa wetu ili upate makala mbalimbali zinazotolewa kila siku katika ukurasa huo juu ya elimu, juu ya lishe, kitambi cha wanga na magonjwa mengine ya lishe. Na kusihi utembelee ukurasa wetu huo, na si vibaya ukawapasha habari ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kufaidika na elimu hiyo. Pia unaweza kumshirikisha rafiki yako, mfanyakazi mwenzako. Unaposafiri unaweza ukamwambia jirani yako uliyekaa naye siti moja katika daladala, katika basi, ili naye akapate kufaidika na elimu hiyo nzuri inayotolewa katika ukurasa wetu wa Dr. Boaz Mkumbo MD. Lakini njia ya pili ni kupitia website yetu. Unaweza kutembelea website yetu na ukapata makala nyingi na nzuri zaidi kuhusu magonjwa ya lishe, yani kitambi cha wanga na magonjwa mengine ya lishe. Njia ya tatu ni darasa la mwongozo wa lishe linalotolewa kwa siku 90 katika group la WhatsApp ambalo linaongozwa na Dr. Boaz Mkumbo mwenyewe. Vitu anavyovifanya katika grupu ile, kwanza ni kukupa wewe elimu stahiki juu ya magonjwa hayo ya lishe, kwamba ni nini na yanapatikana vipi na jinsi ya kuepukana nayo. Lakini pia anatoa mwongozo wa lishe na namna nzuri ya mapishi ambayo itakukwamua wewe na familia yako juu ya kitambi cha wanga na magonjwa mengine ya lishe. Tunaona katika jamii zetu siku hizi watoto wengi wamebebelea miili mikubwa na uzito uliokithiri, lakini ukiangalia chanzo ni kutokuwa na mfumo mzuri wa lishe. Kwa hiyo kwa wale watakaohitaji elimu zaidi juu ya lishe, wamtafute Dr. Boaz kwa kuangalia namba ambayo imeandikwa juu ya peji yake, na pia watume message kwa njia ya WhatsApp na watapewa maelekezo stahiki na watapewa mwongozo huo wa lishe na kuunganishwa katika huduma hiyo.